Rais Rigathi Gachagua kunradhi, ametaka viongozi wa kaunti ya Meru kusuluhisha migogoro inayoshuhudiwa katika kaunti hiyo. Haya yanajiri huku wawakilishi wadi wa kaunti ya Meru wakitishia kumuondoa madarakani gavana Kawira Mwangaza. Je, kunani? George Maringa anaarifu zaidi.
Alipozuru kaunti nambari 12 kaunti ya Meru siku ya Jumapili, Naibu Rais Rigathi Gachagua alihudhuria ibada ya misa na kushiriki mchango katika kanisa la Kaelo Methodist eneo la Igembe Kaskazini. Rigathi naye akakaa kitako kusikiza masaibu ya uongozi kaunti ya Meru. Hapa viongozi kama Mpuru Aburi, mbunge wa Tigania Mashariki, na naibu spika katika seneti Kathuri Murungi wakawa wepesi kuanika wazi masaibu anayopitia naibu gavana Isaac Mutuma.
Naibu Rais, yangu ni kidogo, ni kukueleza ile kwa roho yangu eti ya kwamba huyu deputy governor wetu ni deputy governor, ana mshahara, ana gari, ana security, ana
Ingine rais, vile unaona hapa, unaona kama temperature ya Meru iko sio mzuri sana, na nikiwa senator wa Meru nataka kusema ni kweli mambo haiendi mzuri because I must be accountable to the people.
Kaunti hiyo imekuwa na migogoro si haba, na hivi majuzi tu wawakilishi wadi walitishia kumtimua gavana Kawira Mwangaza. Wawakilishi wadi hao wanadai Kawira Mwangaza ametumia afisi yake vibaya, uteuzi usio halali wa nyadhifa na kupiga kalamu baadhi ya wafanyakazi. Kawira kwa upande wake akidai kuwa kuna watu ambao wanamhangaisha na kumdhalilisha katika kazi yake.
Sitaingilia hii mko nayo. Mimi nilishindwa kura, nikapewa kazi na rais. I am comfortable there. Sasa nyinyi mnafikiria nitakuwa wazimu kuja kuzunguka hapa na niko na Kenya yote ya kutembea?
Lakini kulingana na vile mliona akili yenu, mkaona Meru haitaenda vile ilienda last time. Sasa nataka kuwashukuru sababu ninyi mumesema Meru, acha ninyi mjipange wenyewe.
Safari hii naibu rais Rigathi Gachagua amekiri kauli tofauti iliyoonekana kushabikiwa na viongozi na wakazi.
Sasa wewe mmegongana kidogo na governor hospitali, wewe tulia. Tulia, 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 tulia. Tumeongea na deputy governor, tumeongea na governor, tumeongea na wao viongozi na tumekubaliana. Hii ni shida ya Meru.
Aidha,
Hao viongozi, watu ya kanisa wameuliza Rais William Ruto na mimi tukae kando.
Itasalia kuonekana mkondo utakaofuatwa. George Maringa, TV47.